Kenya kuna goons, kuna wajambazi walitumwa waende wavuruge ile mkutano ya Riggy G launching party, ile mkutano yake ya launching party, kuna wajambazi walitumwa waende wavuruge hiyo launching. Lakini wa Kenya, Riggy G mwenyewe amejipanga. Riggy G amejipanga, sasa Ruto hawezi mfanyia kitu. Riggy G amejipanga. Tumeona wajambazi walienda hapo, lakini zile risasi wamepokea, zile risasi wamepokea. So Wakenya, wacha niwaambie, Riggy G sahii ako na nguvu, ashashinda Ruto. Ruto ameshikiliwa tu na mapolisi, lakini sahii Riggy G amemshinda na nguvu. So Wakenya, mi nimeona pale vile risasi zimerushwa, wale goons wangekuwa karibu, wangepigwa risasi, wangepigwa risasi, wangepigwa risasi. So tunataka Rigathi Gachagua akuwe na mkutano mingi sana, mkutano mingi sana, alafu goons watumwe pale, wanyoroshwe kunyoroshwa, wanyoroshwe kunyoroshwa. Au goons, mi nataka wanyoroshwe kunyoroshwa. Tunataka au goons wamalizwe kabisa. Tunataka Riggy G akuwe na mkutano Nairobi, huko kwao Luyani, tuone ni hao goons ni akina nani, akina nani hao. Wanyoroshwe kunyoroshwa. Hatutaki mambo ya hooliganism hapa Kenya tena. Huyu Ruto huyu anatumia goons kupiga Riggy G, lakini tunajua ya kwamba Riggy G anampatia huyu jamaa sleepless night, na Ruto hawezi shindana na Riggy G. Na this time round nawaambia, this time round Riggy G amejipanga noma sana, amejipanga ile noma sana. So this time round, wacha niwaambie wa Kenya, this time round Ruto ni one term. Ruto akuwe supported na Raila Amolo Odinga, Ruto akuwe supported ni nani? Sasa mi namwambia Riggy G, ujipange na wale watu wako, ujipange na wale watu wako. Sisi pia tunakuja, si pia tunakuja, tunakuja, bado tumetuliza tu, lakini tunakuja, tunakuja kwa hiyo timu ya Riggy G. Kama timu ya Riggy G itakuwa sawa kwa Wakenya, Wakenya wataamua hii timu ndio tunaenda nayo kwa debe, na hii timu ndio inatoa William Samoei Ruto kwa kiti ili Wakenya wakomboe nchi yao. Hiyo ndio tunaingia kwa hiyo timu. So wale wajambazi walikuwa wanafikiria Riggy G hajajipanga. My friend, Riggy G amejipanga. So this time round, wacha niwaambie, this time round haitakuwa rahisi. Na Uhuru Kenyatta already ashaambia Raila Amolo Odinga, ashaambia William Samoei Ruto, Ruto ni one term, one term president. So this time round ni kusikiza wananchi wanasema nini, ni kusikiza wananchi. This time round ni kusikiza wananchi. Ukishasikiza wananchi wanasema nini, ndio hapo. So wananchi, sisi hatuta let mtu down, sisi tutapigania nchi na tumetoka nje kupigania nchi, hatutaki kurudi nyuma. Hakuna vile unaweza tuambia watoto hawezi fanya exam, Ati wanafunzi hawezi fanya national exam kwa sababu hakuna pesa. Pesa gani? Gani hiyo? Sasa this time round ni sisi ndio tukomboe nchi. Hii mambo ya ODM tumalizane nayo, waende nyumbani. Ya jamaa wametuumiza muda mrefu. Ukienda Luoland, Luoland inakaa kama yani matope. So this time round sisi ndio tukomboe nchi, nchi ikuone wale ambao wanaweza sikiza wananchi. Tusikae tu hivyo, si tumetoka nje, hakuna kushika mtu, hakuna kuua mtu. This time round ikifanyika, Ruto anaenda nyumbani. Asanteni sana Wakenya, Mungu awabariki sana. Subscribe hapo, comment, like, then you can share my clips. Asante sana.